Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na kujifunza kupitia mada inayojulikana kama Injili ya Ustawi. Katika sehemu hii ni sehemu ya 9. Tutajifunza kuhusu, tupo sehemu ya 9 ya mfululizo, lakini ni katika chapter au sehemu ya 3 ya kitabu ambayo ni chukua hatua. Kwa tumechukua hatua kadhaa. Tulichukua hatua ya kwanza ya kuwa na mtazamo wa Mungu, kubadili mwelekeo. Hatua ya pili tukajifunza kuongozwa na Roho Mtakatifu au kujazwa Roho Mtakatifu. Leo ni hatua ya 3, tunajifunza kuwa na maono, kuwa na maono binafsi, ili uweze kudhihirisha ustawi uliokuwepo ndani yako. Ni lazima uwe na maono binafsi. Maono binafsi ni ya muhimu kabisa kabisa, ni ya msingi kabisa. Na sio tu kuwa na maono, bali pia kuyaatamia yale maono mpaka yadhihirike katika damu na nyama. Kwa hiyo ndicho ambacho tutakwenda kujifunza leo. Kwa hiyo maono ni kitu gani? Maono ni mtazamo, ni sio tu mtazamo bali pia ni taswira. Ni taswira ya mambo ambayo unayatarajia. Ni vile unavyotaka kuwa. Kwa hiyo maono yanashughulika na kuwa. Kwa hiyo ukiangalia katika ulimwengu wa biashara, kila taasisi huwa ina maono. Kama ni taasisi ya serikali, kama ni taasisi ya binafsi, kama ni taasisi isiyo ya kiserikali ya binafsi, kila taasisi zina maono siku hizi. Kwa hiyo maono, ukitaka maono yako yasimame kama maono, yasiwe kuna maono na kuna maono ambayo ni vision na kuna mission. Sijui kwa Kiswahili mission nini, lakini mara nyingi huwa yanachanganywa haya. Mtu anaweza akachanganya, unaweza ukachanganya maono na mission au na malengo. Malengo ni goals, malengo. Unaweza ukayachanganya haya. Unaweza ukasoma maono ya taasisi fulani ukagundua kwamba aliyosema kwamba ni maono bado ni malengo, na alichokisema kwamba ni malengo of course ni malengo, lakini alikusudia atamke maono. Kwa hiyo sasa maono, yani kitu cha haraka ambacho unatakiwa kukidaka hapa ni kwamba maono ni maelezo ya vile unavyotaka kuwa. Kikawaida, nikienda kwenye kamusi, maono ni maelezo ya vile unavyotaka kuwa. Maelezo hayo mara nyingi huwa yameandikwa kwa sentensi moja, yaani yanatakiwa yakae kwenye sentensi moja ili uyakumbuke, ili ukumbuke vile unavyotaka kuwa. Imetoka wapi hii? Ili zoezi au huu uzoefu au haya mazoea ya kuwa na maono yametoka kwa Mungu. Yametoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyomuumba mtu, alimuumba na uwezo wa kuona kwa kutumia moyo vile anavyotaka kuwa. Kwa hiyo kitu kingine cha muhimu cha kukidaka hapa ni kwamba maono ni yani unaona kwa kutumia moyo, sio kwa kutumia macho haya ya damu na nyama. Maono ni swala la moyo, kwa hiyo ni unatumia moyo kuona vile unavyotaka kuwa kama taasisi au kama shirika lolote. Nitatofautisha kidogo sasa ya maono hayo ya taasisi na maono ambayo Mungu anayataka kwa mtu au na vitu ambavyo ni maono ya kibibilia. Nitatofautisha kidogo, lakini nitaka upate tu faida ya hata tu katika ulimwengu ule wa kawaida wa ulimwengu wa damu na nyama. Maono imekuwa ni jambo la msingi kweli kweli kwa taasisi yoyote ili iweze kujipima kwa kipindi fulani. Maono huwa yanakuwa ni sentensi moja. Maono yanajumuisha vile unavyotaka kuwa katika eneo fulani kwa kipindi fulani. Kwa hiyo maono yako yanaweza yakawa yanaishia kwenye kijiji chenu, kwenye mkoa wenu, kwenye wilaya yenu, kwenye nchi, kwenye jumuiya ya baadhi ya nchi, au kwenye bara zima, au yanajumuisha dunia nzima. Kwa hiyo hayo ni maono au matarajio. Kwa hiyo unaweza ukatumia yote maneno yote mawili, lakini neno maarufu sana linalotumika huwa ni maono. Ni maono. Nitakusomea kwenye Warumi sura ya 4 kwanza, nikijaribu tu kuelezea maono kibiblia kwa kwanza, kwa sababu ndio tafakari yetu leo. Tunasoma uwe na maono, lakini ni mtazamo ule wa kibiblia ambao dunia imeuchukua. Ni zoezi zuri, ni tabia njema kuwa na maono. Kwa hiyo dunia imechukua huo mtazamo wa kibiblia, na kila mtu, kila taasisi ina maono yake, na kuna watu ambao, watu binafsi wana maono, familia zina maono, kanisa lina maono. Kwenye kanisa hususan utasikia mbeba maono ni mtu fulani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anabeba maono ya kanisa, lakini taasisi hazinaga mbeba maono. Taasisi maono yake yanakuwepo, yanabebwa na kila mtu kwenye taasisi. Kila muhusika kwenye ile taasisi anabeba maono ya ile taasisi, hata kama sehemu yake ya kubeba maono ni ndogo sana, lakini anashiriki katika kubeba maono ya ile taasisi. Ukikutana na mtu ambaye anafanya kazi ndogo labda ya kugawa chai, ukamuuliza maono yako ni yepi, anakuambia maono ya taasisi yetu au maono yetu ni kuhakikisha hawa watu ninaowagawia chai wanafika kuwa kule, yani wanaifikisha taasisi kuwa namna hii na namna hii na namna hii. Kwa hiyo maono, ukitaka kuyatengeneza maono, zingatia kwamba maono ni sentensi moja fupi inayoelezea matarajio ya kuwa katika eneo fulani kwa kipindi fulani. Kwa kutokana na vipindi tofauti tofauti, maono huwa yanabadilika. Unaweza kubadilisha maono yako kwa sababu uliokuwa nayo miaka 5 iliyopita yamekamilika au hayajakamilika. Kwa hiyo unaweza ukarejelea ukaona labda haya maono sio yale ambayo Mungu amekupa. Warumi sura ya 4, nianzie mstari wa 20, anasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo nimesoma hicho kifungu kwa sababu kina neno aliona. Aliiona ahadi ya Mungu. Maono yako yanaweza yakatokana na ahadi za Mungu. Vile Mungu alivyoahidi kwenye neno lake ndiyo maono yako. Kwa sababu tunajifunza kuona kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maono. Na kuona ni kufanya nini? Ni kuyafanya mambo ambayo hayajawa bado, kujenga taswira ya mambo ambayo hayajawa bado, hayapo katika damu na nyama, hayana mwili, hayana umbo, hayana umbile. Kuyaona hayo mambo yasiyokuwa na umbile katika hali hiyo hiyo isiyokuwa ya umbo. Kwa hiyo unayaona mambo ambayo Hayajawa bado. Bwana Mungu yeye huyataja mambo ambayo hayajawa bado kama vile yamekwisha kuwa. Yamekwisha kuwa. Kama vile yamekwisha kuwa. Mstari uko hapa lakini sijui kwa nini unanikwepa hapa. Kwenye hii Warumi sura ya 4 ukisoma kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, nafikiri unaweza kuona hapo inaonyesha jinsi Abraham ambavyo alikuwa anamtegemea Mungu ambaye ni mstari wa 17. Unaona Biblia ya Kiswahili kidogo imetafsiri tofauti na vile ambavyo najua tafsiri nyingine zilivyo. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwa. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili. Sasa kwanza lazima uyafahamu hayo mambo ambayo hayajawa bado katika damu na nyama. Nafikiri turudi nyuma zaidi hapo. Ufahamu kwamba hayo mambo yapo lakini hayapo katika damu na nyama. Kwanza fahamu kwamba yako mambo, ziko ahadi za Mungu, yako mambo ya Mungu, yako mambo ambayo Mungu anayataka, ameyaahidi kwenye neno lake kukuhusu wewe. Yapo hayo mambo, hayapo tu katika damu na nyama. Sasa ukishajua kwamba yapo, kwa hiyo sio kwamba hayapo, yapo, ni mambo ambayo hayaonekani katika damu na nyama, hayana umbo la damu na nyama. Hayo mambo sasa unatakiwa kwanza ndio uyaone. Ukishayaona sasa unatakiwa uyataje yale mambo. Hiyo ni hatua ya tatu. Nitakutajia ya pili. Nitakwenda kwenye mstari mmoja pale, alafu nitakutajia hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuyataja yale mambo. Unayataja yale mambo ambayo hayajawa bado kama vile yamekwisha kuwa. Unajizoesha, unajijengea mazoea ya kuyataja hayo mambo, hizo ahadi za Mungu kwa ajili yako, kana kwamba tayari zimekwisha kuwa. Kwa mfano, ahadi ya Mungu ya kwamba umeponywa. Kwa hiyo ni lazima uione hiyo ahadi. Si ipo tayari, ipo katika roho, yani ipo katika neno. Ipo katika neno, ndio inakuhusu wewe kwamba umepona. Kwa kupigwa kwake Yesu uliponywa. Sasa ili ule uponyaji uliotajwa, hilo jambo ambalo halipo katika damu na nyama, lipo katika roho, lije litokee katika damu na nyama, ni lazima ulitaje, uyataje mambo ambayo hayajawa bado kama vile yamekwisha kuwa. Utajaje hapo? Useme kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Kwa kupigwa kwake Yesu miguu yangu iliponywa. Kwa kupigwa kwake Yesu miguu yangu haiumi tena, haina fungus tena. Kwa kupigwa kwake Yesu niliponywa. Yeye mwenyewe alichukua madhaifu yangu na kuyaponya magonjwa yangu yote. Kwa kupigwa kwake Yesu niliponywa. Hapo unayataja hayo mambo kana kwamba yamekwisha kuwa. Kitu cha hatua ya pili sasa, kwa sababu hiyo nimekutajia ni hatua ya tatu. Hatua ya pili, yale mambo ambayo unayataka yawe sasa, ni lazima uyaandike. Uyaandike hayo mambo kwa uwazi sana. Hayo mambo lazima uyaandike kwa uwazi sana, yawe wazi sana, mtu aje ayasome, ili atakayoyasoma ayasome wazi bila shida yoyote. Habakuk sura ya 2 mstari wa 2 anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kusoma kama maji. Kwa hiyo hatua ya pili ambayo huwa ni ya muhimu sana, kama ni maono umeyapata kwa Mungu au kama ni maono ya taasisi yoyote, Naweza nikajumlisha hivyo vitu viwili vyote kwa pamoja hapa, wewe ukafaidika na vitu vyote viwili. Ni lazima uweze kufika mahali pa kuyaandika yale maono yako. Yaandike mahali fulani hayo maono. Yaandike, yani kama kuna kitu umekifikiria sana hatimaye mpaka ukafika mahali pa kuandika, kile kitu kinakuwa tayari ni cha kwako. Yaandike yale maono. Kama unayaandika kwenye karatasi moja kubwa, unayaandika kwa kutumia zile kalamu zinaitwa marker pen. Unaibandika ile karatasi mahali ambapo utakuwa unayaona yale maono yako kila siku. Ukiamka tu unakutana nayo usoni, unayatamka yale maono. Ndio lilikuwa yani nasema hii ni kanuni ya Mungu, kwa sababu ukisoma katika Mithali ya pili, Mithali ya pili hususan anasema hayo, hizo amri zangu uzibandike katika uso wako, yani uziweke katika kibao cha moyo wako, uzining'inize. Yani unazining'iniza kabisa, zinakuwa zinaning'inia. Kila unapokwenda una muda wa kuchukua kile kibao na kukisoma kwa sauti. Unasoma zile ahadi zilizoandikwa kwenye neno la Mungu. Ni maagizo ya Mungu. Ngoja kwanza niende hapo kwenye Mithali. Kwenye Mithali inatufundisha kwamba Mithali ya pili, nitaenda tu Mithali ya pili ituonyeshe hiyo kanuni ya Mungu. Mithali ya pili, kama sio nafikiri sio Mithali ya pili, nitakuwa nimekosea. Lakini anyway, nilichokuwa nataka nielezee kipo kwenye mmoja kati ya hizo mithali ambapo anaeleza kwamba haya maneno, hiyo sheria ya Mungu uibandike katika uso wako, yani iwe kitu ambacho ukifungua macho tu unakiona. Kama wewe sheria ya Mungu kwako ni Biblia nzima sasa. Kwa maana yake ile Biblia nzima ndio iwe ni kitu ambacho unakiona mara kwa mara, kwa sababu kuna nguvu kubwa kweli kweli katika kuona. Yaani kuona kuna nguvu kubwa sana. Ngoja nikupe kamtihani kidogo ufanye majaribio. Hebu suna macho yako sasa yako vizuri kabisa. Jaribu kufumba macho yako afu utembee labda hatua 20 kama uko nyumbani, zunguka kwenye uwanda wa nyumbani kwako kwa kutembea hatua 20 bila kufumbua macho. Ndipo utakapogundua nguvu iliyopo kwenye macho. Macho, yani kule kutazama kuna nguvu sana. Kwa hiyo ulimwengu umegundua hilo. Umekutengenezea television, umekutengenezea mabango yale. Ukipita njiani kule unakuta mabango ya matangazo yale. Wameweka picha pale. Wanaweza wakaweka picha ya kitu kizuri. Wanatangaza kitu tofauti kabisa na kile kitu kizuri. Wanaweza wakawa wanatangaza labda vilevi vya aina mbalimbali. Wakiwa wanatangaza vile vilevi, ile picha ile nzuri kweli kweli ina mvuto mkubwa, inasimama mbele. Ile picha inasimama mbele. Kwa nini? Kwa sababu inateka nyara ufahamu wako kwa njia ya kuona. Ukiona, nguvu zako nyingi sana zinakuwa zimekamatwa, au utetezi wako mwingi sana unakamatwa na kule kuona. Kwa hiyo ukiweza sasa wewe mwenyewe ukaamua kuelekeza mkazo wako kwenye kuona maono yanayotokana na neno la Mungu, umeyabandika hapo kwenye ukuta wako pale. Ukiamka tu unayaona, unayasoma kwa sauti. Nimesema unayataja mambo ambayo hayajawa bado, hayajaonekana katika damu na nyama, kama vile yamekwisha kuwa. Hatua ya tatu. Hatua ya pili manake uyaandike kiasi kwamba usome kwa uwazi kabisa. Usome kwa uwazi kabisa. Kusiwe na tashwishi yoyote.
Katika yale mambo ambayo unayaona katika maono yako. Kusiwe na ugumu wowote, kusiwe na neno ambalo lazima uende ukalitafute kwenye kamusi. Iwe ni moja kwa moja. Ukiangalia tu, ukiamka tu unaangalia, unaona maono yako pale. Maono yangu ambayo ndio hayo yamekuwa ni sehemu ya maono ya huduma ya Stawi ni kugusa mioyo ya watu. Sasa hiyo sio maono sasa. Ni kuwaona watu wakiwa wamefanikiwa. Tunaona jamii iliyofanikiwa, jamii iliyo huru, jamii iliyo na furaha, jamii ambayo ina ustawi. Tunaona hivyo. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa kugusa mioyo ya watu. Hiyo ndo mission yetu, kugusa mioyo ya watu, kubadilisha mioyo ya watu kwa kutumia neno la Mungu, hatimaye kubadilisha maisha yao. Mtu mwingine anaweza akajiona kwamba yeye ni tajiri sana. Yeye ni tajiri sana wa kijijini kwao. Akaandika, naona nikiwa tajiri sana. Anaweza kayaelezea kwa undani yale maono yake. Ninamiliki hiki, ninamiliki kile, ninamiliki hiki, ninamiliki na kile. Ninaona hivyo vitu ninavyovimiliki. Ninamiliki shamba kubwa, ninamiliki trekta kubwa la kulimia, na namiliki na helikopta ya kumwagilizia madawa kwenye shamba langu. Namiliki mifumo ya umwagiliaji. Kwa hiyo nitalima kilimo cha umwagiliaji. Ninaona barabara zikikatiza shambani kwangu. Ninayaona, hayo ni maono yangu. Hayo maono ukiyatamka kila siku, ukiwa na mazoea ya kuyataja kila siku, yale maono yana tabia ya kukusukuma kwenda kufanya kile kitu ambacho umekiona siku zote. Ili haya maono yaweze kukusukuma namna hiyo, ni lazima uyaandike chini na uyatamke, uyataje, usikie mwenyewe ukiyataja kila siku. Ndio hivyo ndivyo ilivyo sasa kidunia hiyo nimekupa. Lakini kibiblia ni zaidi ya hapo. Kwa maana ukisoma kila mahali, ukisoma Zaburi ya kwanza, ukisoma Yoshua 1:8, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na uyatafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuagiza Musa mtumishi wangu. Usigeuke ukaangalia kushoto wala kulia. Ukifanya hivyo ndipo utakapo ifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapo stawi sana. Zaburi ya kwanza nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama njiani pa wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa nini? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Muda wote kutafakari ndio huko huko kuona. Sasa kutafakari ni kuona yale mambo yaliyoandikwa, kwa mfano kwenye Biblia, yakiwa ya kwako, yakiwa yanafanya kazi kwako. Kuyaona yale mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia yakiapply kwako, ndio kutafakari. Kwa mfano, unatafakari kuhusu uponyaji, unatafakari kuhusu uzima wa milele, unatafakari kuhusu ufalme wa Mungu, unatafakari kuhusu mafanikio ya kimwili, unatafakari kuhusu mafanikio ya kihuduma, unatafakari kuhusu upako. Utasema mimi ni mtu niliyepakwa mafuta. Ndivyo ninavyojiona. Yaani neno ndio limesema hivyo, umepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nawe unajua mambo yote. Kwa hiyo unaweza kuyatamka hayo mambo kwamba mimi kama ilivyoandikwa, nimepakwa mafuta, nimekwisha kupakwa mafuta. Yale mafuta yananifundisha mambo yote. Ninayo hekima, wingi wa hekima yote ya Mungu. Na unaweza ukaendelea na kwa kutamka kama kwa kushukuru, asante Bwana Yesu kwa kunipa upako wote huu. Asante kwa kunifahamisha mambo yote. Asante kwa kunijaza mafuta yote, kwa kunijaza hayo mafuta, kwa sababu ninayo hayo mafuta. Ni Ni neno hilo limesema hivyo. Hilo jambo lipo tayari, lipo katika ulimwengu wa roho, sio kwamba halipo. Kwa unavolitaja hilo jambo ni kwamba unalitaja jambo ambalo lipo katika ulimwengu wa roho, liko mbali sasa, mbali na mwili. Ili liweze kudhihirika katika mwili linahitaji kutajwa, linahitaji kutajwa sana. Kwa ndivyo unavyofanya. Huko ndiko kuyataja mambo ambayo hayajawa bado, kana kwamba yamekwisha kuwa. Kwa ni vitu vitatu na ni vya msingi sana. Hivi vitu vitakiwa mtu afundishwe akiwa darasa la kwanza na azoeshwe kuviona kutokea hapo na kuendelea. Sijui kama ni darasa la kwanza, lakini nasemea shule ya msingi. Yaani ni vitu vya msingi vya mtu kujifunza, apate mibadala ya vitu vingi, apate mibadala mingi, asiwe tu na mtazamo wa jambo moja tu. Watu wengi hujitazama kwa vile ambavyo wanaona jamii zinazowazunguka. Mtu hawezi tu kutokea mahali fulani akatamani kuwa mtu wa namna fulani bila ya kuona mfano wa mtu wa namna ile anayotaka yule mtu kuwa. Watoto wengi huwa wanatamani kuwa kama baba zao au mama zao au wajomba zao, watu wanaowazunguka. Wanayatamani yale maisha, wanayaona yale maisha kama vile ya kwao vile. Sasa hayo ni mambo ya dunia, ni mifano ya kimwili tu, mifano midogo sana ya kidunia. Kuna mifano mingine mingi ya Mungu ambayo hiyo ndiyo msingi wa maisha ya kila mtu. Kwa hiyo nikisoma kwenye, tuanze na Mithali, tutakwenda kwenye Yeremia, tumuone Mungu jinsi anavyoenenda, yani tuione, tuijue tabia ya Mungu. Yani tumjue Mungu jinsi alivyo. Yani maisha ya Mungu yako hivyo. Maisha ya Mungu ni maisha ya kuona, kutaja vitu ambavyo havijawa bado na kuvizingatia sana, kuvishikilia vile vitu mpaka viwe. Kabla sijasoma hapo nilipotaka kusoma, acha nikueleze mfano wa ndugu mmoja anaitwa Abraham. Abraham alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemchagua. Mungu alimfanya kuwa rafiki yake. Akawa amemchagua, akawa amemwahidi kwamba wewe Abraham, alimwahidi mambo mengi. Kitu kimoja alichomwahidi ni kwamba mrithi wako atakuwa mtoto ambayo mke wako Sara atamzaa. Wamekaa mpaka wamefikisha miaka 100. Abraham kafikisha miaka 100, Sara kafikisha miaka 90 huko. Hakuna mtoto hapatikani. Akawa na mashaka, walishafanya mashaka yao mengi na walishafanya ubunifu wao wa kimwili ili kuweza kupata mrithi, lakini Mungu alikuwa amesema kwamba mrithi wako ataitwa Isaka na atazaliwa na Sara. Na ili kumuonyesha, maana Mungu lugha yake ni ya, yani Mungu tabia yake, yani maisha yake ni ya hivyo, hiyo ndo kanuni yake. Ili kumthibitishia kanuni hiyo, akamchukua Abraham akamwambia njoo huku nje. Akaenda naye katika ufukwe wa bahari, akamwambia hebu angalia huo mchanga wa angani, wa mchanga wa ufukweni, unauonaje? Unaweza kuhesabu huo mchanga? Kwa hiyo Abraham yani hawezi hata kuchukua mchanga kiganja kimoja tu akahesabu, lakini Mungu anasema angalia ufukwe mzima sasa. Kama unaweza kuhesabu huo mchanga, unatakiwa kuona kwamba uzao wako utakuwa mwingi kiasi hicho kama ulivyo mchanga mwingi namna hiyo, ndio uzao wako utakavyokuwa. Kama haitoshi, siku nyingine akamwita akamwambia njoo usiku, akamwambia angalia huku angani, unaona nini? Naona nyota nyingi. Unaweza kuzihesabu hizo nyota? Siwezi.
basi ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Utakuwa na uzao, utazaa sana, utakuwa na uzao mwingi kama zilivyo nyota za angani. Hiyo ndio lugha ya Mungu, kwa sababu Mungu anapenda sana mtu awe kama yeye alivyo. Mara zote huiweka ile tabia yake katika mazungumzo yake na mtu yoyote yule. Anaiweka ile tabia yake katika yule mtu na kumzoesha yule mtu awe kama vile yeye alivyo. Kusoma katika Mithali sura ya 29 mstari wa 18, ni jambo la muhimu ili kujua kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Nilisema kwamba maono ni ya muhimu sana kwa mtu, ni ya msingi kabisa kwa mtu. Yaani hii ni elimu ya msingi kwa kila mtu, kwa sababu pasipo maono watu huacha kujizuia. Mtu anaweza kufanya vitu vingi sana, anagusa hapa, anagusa hapa, anagusa hapa, anagusa hapa, anajaribu jaribu kila kitu. Akiwa anajaribu jaribu kila kitu, muda unaenda na nguvu zinazidi kuisha, zinapungua. Kwa hiyo kama hatofanya mapema kuyafahamu yale maono, kuyaona, kuziona zile ahadi za Mungu zinazomuhusu maishani mwake, asipofanya mapema hilo zoezi, hiyo hatua ya kwanza asipoifanya mapema, atachelewa sana. Atakuja kuanza kuthibitisha yale maono, kudhihirisha ule ustawi wake ambao Mungu amempa akiwa amechelewa sana, miaka mingi ikiwa imeenda. Kwa miaka yake ya kudhihirisha ustawi itakuwa ni michache sana duniani, kama atabahatika. Na wengi huwa hawafiki mpaka huko. Anaenda anaishi maisha yake yote, anaishi maisha ambayo watu wengine walifikiri ndiyo maisha yake, wazazi wake walifikiri ndiyo maisha yake. Kwa hiyo kwa mfano mfumo wa elimu ni mfumo ambao huwa unalenga kujaribu kubahatisha kuona huyu mtu yeye ni, yani kuna nini ndani yake. Tunajaribu kuona kuna nini ndani yake kwa kumweka mtoto shule akasoma masomo mengi, jinsi anavyoendelea, akifika form 2 wanampunguzia kwa sababu sasa tumeshajua huyu anatakiwa kukazia kwenye masomo fulani. Ikifika form 4 amemaliza form 5 na 6 anapunguziwa zaidi. Ikifika chuo anapunguziwa, anakuwa na mtazamo wa somo moja, lakini lile somo moja linaongezwa mkazo zaidi. Wigo wa lile somo moja unakuwa mkubwa zaidi. Jinsi anavyoendelea kujifunza zaidi, anakazia katika kitu kimoja, lakini anaongeza wigo wa kujifunza kile kitu mpaka anakuwa mtaalamu wa kile kitu. Sasa hiyo haitakiwi kuonekana tu kwenye mambo ya shule, inatakiwa kuonekana katika mambo yote ya maisha. Unaweza tu ukamwangalia mtoto wako mdogo tu, tabia zake, anavyocheza, anavyoenenda, ukagundua kwamba huyu kuna kitu fulani ambacho ndicho anachokipenda. Ndio ustawi, ndio kilichoko ndani mwake, ndio ustawi Mungu aliouweka ndani yake. Kwa hiyo ukakiendeleza hicho haraka sana. Yaani ukaanza kumkazia kukiendeleza hicho akiwa bado mdogo kabisa, mpaka akifika miaka 20 unakuta tayari alishakuwa mtaalamu. Anaanza kuona ustawi wake katika maisha ya damu na nyama akiwa na miaka 20. Anaishi miaka 40, 50, 60 baadaye huko akiwa katika hali ya ustawi tu, kwa sababu wazazi wake waliona yale maono, waliyaona, wakaweka mkazo, wakamzuia asipoteze nguvu zake, muda wake na akili zake kwenye mambo mengine ambayo hayapo katika mwelekeo wa ustawi ulioko ndani yake. Yaani kama atahitaji kuboresha, anaboresha kidogo kwenye kile kitu chenye mkazo wa maisha yake. Anajifunza vitu vingine vidogo vidogo vya maisha. Unaweza ukawa Tamani kufanya biashara, lakini usipojifunza kuishi na watu, kuongea na watu, kuongea vizuri na watu, kuwachukulia watu, unaweza ukawa na kipawa kizuri kweli cha kufanya biashara, lakini biashara yako isitoke, kwa sababu biashara ni watu. Watu wa pande zote, watu wanaokusaidia na watu watakaokuja kununua biashara yako. Kama huna uwezo wa kuwachukulia watu, wa kuitikia vile watu wanavyovitaka, hata ukiwa na akili kiasi gani ya biashara, biashara yako itakufa, kwa sababu sio wewe unainunua na peke yako, sio wewe unainunua na pengine sio wewe unayeuza. Ukiwa ni wewe tu unayeuza, maanake hicho ni kibiashara kidogo sana, kinakufaa wewe tu. Kwa hiyo unaweza ukaboresha katika maeneo madogo madogo ya mahusiano na nini. Ingawa mahusiano kwa kweli ndio ni kitu cha muhimu sana pia. Tunaanza kuwa na mahusiano na Mungu. Unaweza ukaona tofauti kati ya mtu mwenye mahusiano na Mungu na mtu ambaye hana mahusiano na Mungu. Anajua vitu vingi kweli kweli, lakini vile vitu amevijua kutoka kwa watu, amepata elimu kutoka kwa watu. Anajua kuhusiana na deliverance au ukombozi. Anaweza kukuelezea mambo mengi kweli kweli yanayohusu ukombozi, yanayohusu jinsi ya kutoa mapepo. Anakuelezea kweli mpaka unaona huyu kweli anajua, lakini hajayapata kutoka kwa Mungu. Amepata kutoka kwa watu. Yana make sense, yani ni logical. Yanakubaliana na akili ya kimwili. Mungu hayuko hivyo. Mungu hana formula za namna hiyo. Sasa ukiwa na mahusiano naye Mungu, ukiwa na ushirika naye, hayo mambo yote yameunganishwa moja kwa moja na wewe. Yaani uhitaji kuwa nayo kichwani mwako. Yameunganishwa moja kwa moja kutoka mbinguni, kutoka kwa Mungu kuja kwenye mwili wako. Utakapohitaji kuyatumia, unayatumia. Na yanakuwa salama, ni ya Mungu. Yaani upako ni wa Mungu moja kwa moja, ni wa Mungu, sio upako wa Chemo. Sio Chemo tu ana upako katika entity ya mwili wake. Upako, mimi nimeunganishwa na upako wa Mungu full time, masaa 24. Nimepakwa mafuta masaa 24, mafuta yanatiririka kutoka kwa Mungu, hayaishi. Yaani ni bomba limetoka kwenye chanzo na limeachiliwa wakati wote. Je, ninajua? Ninazingatia? Ninaweka mkazo? Ninaona? Ninayatamka hayo mambo kwamba nimekwisha kupakwa mafuta? Ninajiona kwamba ninabubujika mafuta? Nisipojiona, nisipojenga taswira, siwezi kupata haya matokeo kwa muujiza. Sio muujiza tena, huo ni ukweli, au kwa mazingaombwe, au kwa bahati. Kuna mtu nilikuwa naongea naye jana, nikamwambia bwana, nina bahati sana kwenye ulimwengu wa kazi huko. Akaniambia sio bahati, umebarikiwa. Nikakumbuka kwamba ase, kumbe ni kweli hakuna neno bahati katika Biblia. Hakuna kabisa neno bahati. Labda ukutane na Biblia za kisiku hizi ambazo zinatafsiri mambo eti zinaangalia lugha ya watu wa sasa hivi afu zinaiweka kwenye Biblia ili watu wa sasa hivi waone kwamba hii kumbe inafanana na sisi. Huo ni udhaifu mkubwa mno. Watu wa sasa hivi wanatakiwa kujifunza mambo ya Mungu, sio kumbadilisha Mungu awe kama wao, bali kujibadilisha wao wawe kama Mungu. Maono yao yanatakiwa yawe ya Mungu. Wajione kama vile Mungu alivyo, wajione kama vile Mungu anavyowaona. Jione kama vile Mungu anavyokuona. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yeremia sura ya nadhani ni sura ya kwanza. Mungu, nataka wakati tukiendelea kujifunza hivi, unajifunza kumjua Mungu jinsi alivyo. Yaani tabia ya Mungu. Mungu jinsi anavyoenenda. Na sija kusomea pale, nitakusomea na kwenye Ezekiel. Nilikusomea, nafikiri kuna kipengele nilikusomea kwenye kubadilisha mtazamo wako uwe na mtazamo wa Mungu.
Yaani kuwa na mtazamo wa Mungu ni kuona kama vile Mungu anavyoona. Ni hivyo hivyo, ni mwendelezo wa kitu kile. Nataka nikandamizie hapa uzidi kuelewa vizuri. Yeremia 1:11 nasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mambo mawili ya haraka haraka na muhimu hapa. Kwanza, Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Lakini Mungu anamtegemea mtu aliyeona kama vile Mungu anavyoona, mwenye maono ya Mungu. Mungu anamtegemea mtu yule mwenye maono yake ili aweze kufanya kitu hapa duniani. Bila mtu mwenye maono, bila ya wewe kuwa na maono ya Mungu, kuona kama vile Mungu anavyoona, huwezi kupata matokeo ambayo Mungu anayapata. Ni lazima uone kama vile Mungu anavyoona, ndipo upate matokeo ambayo Mungu anayapata. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu akionyesha yani tabia yake jinsi ilivyo ya kumtegemea mtu, kwamba ninamtegemea mtu hapa duniani ili kufanya kile kitu ambacho nataka kifanyike. Ili aweze kufanya hicho kitu ni lazima aone kwanza. Chochote kile unachotaka kufanya ili kifanikiwe, ili kistawi hapa duniani, ni lazima uone. Ngoja nikupe mfano mbaya. Ili uweze kutenda dhambi ni lazima kwanza uone, ujenge taswira, uihalalishe ile dhambi, uifanye kuwa mmoja na wewe, ujione kuwa wewe ni mdhambi. Ndio utaifanya ile dhambi kwa kuendelea we. Lakini kama wewe sio mdhambi, usipojiona kama wewe ni mdhambi, unaweza kufanya dhambi kwa kukosea mara chache, mara moja, mara mbili, lakini wewe si mdhambi. Wewe sio vile ilivyo hiyo dhambi. Unaweza kufanya nini? Kuona. Ni lazima kwanza uone ndipo ufanye. Ni lazima uone kwanza ndipo ufanye. Tumalizie, tuendelee kidogo. Nataka kukuonyesha angalau maono mengine ambayo mimi ninayo yapo kwenye Biblia. Kumbuka, usisahau habari ya maono. Maono ni sentensi inayoonyesha jinsi mtu anavyotaka kuwa, lakini kwa mtu wa Mungu tayari kule kuwa ni kitu ambacho amepewa, amekwisha kuwa. Kule kuwa sio jambo ambalo huyu mtu wa Mungu analitafuta, kwa sababu sisi tayari tumekwisha kuwa kama vile Mungu alivyo. Nitakupeleka na kwenye mstari. Usipate tashwishi yoyote ukasema, mbona haya mafundisho hayaeleweki, eleweki. Yanaeleweka sana. Yapo kwenye neno la Mungu, yapo kwenye Biblia. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Kumbuka nimesema kuona ni kuwa. Yaani kuona, unaona kuwa unavyotaka kuwa. Haya, mfano Timotheo wa kwanza 4:12 anasema, uwe kielelezo cha waamini katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Uwe. Kwa hiyo inaweza ukasema huu mstari ndio maono yangu, na najiona nikiwa kielelezo cha waamini katika imani, Katika usemi wangu, nikifungua kinywa kusema, neema inasikika kutoka katika kinywa changu. Kwa nikizungumza, yanayotoka katika kinywa changu ni neema. Neema inatoka katika kinywa changu. Nikizungumza, upole unatoka. Yaani ile mimi nikizungumza ni upole unaonekana katika yale mazungumzo. Hata kama ninamkemea mtu, lakini mtu anaona, anapokea kwanza kwa sababu ananikubali mimi kwa upole wangu. Ukitaka kumdiscipline mtu, kwanza yule mtu akukubali kwanza. Anakukubali kwamba huyu mtu ni hana nia mbaya na mimi, yuko upande wangu. Ni rahisi sana kwa mtu wa namna hiyo kupata faida kutokana na yale maonyo utakayompa. Kwa hiyo unaweza ukajiwekea kwamba maono yako ni kufanya nini? Ni uwe, yani hili ni la kwanza, nafikiri nataka nikulazimishe uwe nalo hili. Haya ndio yawe maono yako. Yaandike kwenye karatasi. Kama unasoma, andika kwenye ukurasa wa kwanza wa daftari lako. Kama unafanya kazi, andika kwenye karatasi kubwa. Andika kwa mkono wako mwenyewe. Ukiamka asubuhi unakutana nalo, unasema uwe kielelezo. Unajiangalia kwenye kioo na unajinyoshea mkono, unajinyoshea kidole na kusema wewe hapo ninayekutazama kwenye kioo, uwe kielelezo cha waamini, cha waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na usafi. Ukiwa kielelezo, manake watu wakitaka kuona usemi wa Mungu, usemi wa mtu muamini, anayemwamini Mungu, mtu wa Mungu, watakuja kwako. Yaani hawatakuwa na jitihada zozote za kutafuta jinsi ya kuelezea kwamba mtu mwenye usemi wa Mungu yukoje. Wanakwenda tu wanakuambia nenda kamsikilize yule Chemo pale. Kaa naye tu, ongea naye dakika kadhaa, msikilize. Vile anavyoongea vile, ule usemi wake ni usemi wa mtu wa Mungu, ni usemi wa mtu wa imani. Nenda kakae na Chemo, uangalie mwenendo wake, jinsi anavyoenenda. Kaa naye siku mbili tatu, uangalie jinsi anavyoenenda. Vile anavyoenenda ndivyo ambavyo mtu wa imani anavyotakiwa aenende. Nenda pale kamwangalie jinsi Chemo alivyo na upendo. Jinsi alivyo na upendo ndivyo mtu wa Mungu anavyotakiwa kuwa na upendo. Angalia imani ya Chemo. Nenda kaangalie, nenda tujifunze imani ya Chemo. Jinsi Chemo anavyoamini ndivyo ambavyo mtu wa Mungu, mtu muamini anavyotakiwa kuamini. Angalia usafi wa Chemo, angalia umakini, angalia kujali, angalia staha, angalia, muangalie yule mtu fulani. Nimejitaja mwenyewe, ni kitu kizuri hicho. Kwa hiyo, kwa sababu hayo ni maono yangu, huu mstari ni maono yangu, popote nitakapokuwa niwe kielelezo cha muamini. Ndicho Mungu alichokifanya jamani. Yaani Mungu alivyokuja duniani akatwaa mwili, alikuwa ni kielelezo cha jinsi Mungu anavyoenenda kwa watu. Wakitaka kujua Mungu ana mwenendo gani, wanamwangalia Yesu. Wakienenda kama anavyoenenda Yesu, ndivyo Mungu anavyoenenda. Wakiongea kama anavyoongea Yesu, ndivyo Mungu anavyoongea. Wakicheka, wakitembea, kila anachokifanya Yesu ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa nini? Yesu mwenyewe katika Yohana 5:19 anasema, mimi sifanyi neno lolote isipokuwa lile nililomwona Baba yangu akilifanya. Ngoja nisikuachie kiporo hapa, na kuachia hapo, nataka nikuonyeshe, nithibitishe zaidi kuhusiana na kuwa, kule kuwa ambako nimekuongelea hapa. Nimesema kwa mtu, yani kwa wewe hapo ambaye ni mtu uliokoka, kuwa kwako kumekwisha kamilika. Utambulisho wako kwanza ni upo katika hali ya Kuwa kwamba umebarikiwa, nimekwisha kubarikiwa. Yaani kubarikiwa ni hali yangu ya kuwa, nimekwisha kubarikiwa. Ndio katika damu na nyama haionekani, lakini ndio taswira yangu. Taswira ninayojenga katika mawazo yangu siku zote ni kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi ni mpako mafuta, mimi ni mpendelewaji, nimependelewa, mimi nimekubalika katika pendo. Hizo zote ni ahadi za Mungu, zipo katika ahadi. Twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17. Nitachukua fursa ya kuongeza kidogo tafsiri ili uweze kunielewa tu, kwa lengo sio baya. Matendo 17:28 nasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Umeona, tunaishi. Kuishi maanake tunaishi, Namba 2 tunaenenda, na namba 3 na tunapata, tunakuwa na uhai wetu. Nilisema nitachukua nafasi ya kuelezea vizuri kidogo tafsiri hapa, kwa sababu ukisema tunaishi na tunakuwa na uhai ni kitu kimoja, si ndio? Sasa aliye mwandishi alivyoandika hakumaanisha kitu hicho kimoja tu. Kuishi ni kitu kimoja, kuenenda ni kitu kingine, na kuwa alishindwa kuishia hapo kwa sababu msamiati wa lugha labda ya Kiswahili kwa wakati huo, ukisema kuwa, yani hakujakamilika. Yani unaona kama kuwa ndo nini? Hata ninavyokuelezea hapo unaweza ukawa unashangaa kwanza, kuwa sio kuwa kitu fulani. Kuwa ndio hali ya kwanza ya utambulisho wako, ndio maono. Kuwa kwanza, kuwa kuwa kama vile Mungu alivyo. Kwa hiyo kuwa kwako wewe tayari kumekwisha, yani kuko tayari. Wewe unatakiwa kujua tu kwamba kumbe mimi niko hivi, nimekwisha kubarikiwa. Ndio kuwa huko. Nimekwisha kukubaliwa. Nimekwisha, yani mimi ni mpakwa mafuta. Mimi ni mtakatifu. Kuwa mtakatifu, yani ule utakatifu ni hali yako ya kuwa, ndivyo ulivyo, kwa kuwa Mungu ndivyo alivyo. Kama Mungu alivyo ndivyo na wewe ulivyo, ni hali yako ya kuwa. Kwa hiyo ili ustawi uweze kuonekana kwenye maisha yako hapa duniani ni jambo rahisi sana. Kwa kimombo kuna maneno mawili niliyataja siku nyingine hapa, nasema maneno hayo ni easy na simple. Nakwambia it is simple but it's not easy. Ni simple, yani ni kiasi cha kujua na ukijua, kujua maono, kuyaandika yale maono yawe wazi kama maji, asomaye asome bila shaka yote. Na tatu, kuyatamka yale maneno, kuyataja yale mambo kana kwamba yamekwisha kuwa. Maana yake nini? Ni kujenga taswira, kuyaona yale mambo katika damu na nyama, ijapokuwa hayapo katika damu na nyama. Tulisoma mwanzoni pale kwamba Abraham aliona ahadi ya Mungu, alimuona kuwa Mungu ni mwaminifu, alikuwa hatua kadhaa huko mbele zaidi ya vitu vinavyoonekana katika damu na nyama. Kwa hiyo tukiongelea imani tunarudi pale pale kwamba imani maana yake mambo au ahadi ambazo Mungu ametuahidi ni za mambo ambayo tayari yapo, ila hayapo katika mwili, hayapo katika umbo la mwili. Yana mashiko ambayo sio mashiko ya kimwili. Unaonaje hapo? Yana mashiko lakini sio mashiko ya kimwili. Nataka nakuleta kwenye lugha ya kibinadamu. Yana maumbo lakini sio maumbo ya kimwili. Sasa wewe jiongeze tu hapo, wewe jiongeze uweze kuipata hiyo level ya ufahamu, level ya hekima, level ya maarifa ya Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyoenenda na sisi. Alivyokutana na Ezekiel, ukisoma Ezekiel ile 37 pale nimekusomea katika sehemu ya 8, anasema mwanadamu alimchukua Ezekiel akamuonyesha mifupa pande zote, akamuonyesha vizuri kabisa, akamuonyesha mifupa, akamuuliza, mwanadamu, mifupa hiyo, je, unaiona hiyo mifupa ikiishi? Haleluya! Ezekiel akatumia nguvu zake na jitihada zake zote na akili zake zote zikaisha zote. Akasema hapana, hapana, kwa hizo, kwa nguvu zangu, kwa jitihada zangu, kwa akili zangu, sioni hii mifupa, ni mikavu mno, sioni ikiwa inaishi, sioni miili, sioni watu wakitembea kwenye hii mifupa. Mungu akamwambia tabiri. Hatua ya ngapi hiyo nimekwambia? Hiyo ni hatua ya tatu, si ndio? Ni hatua ya tatu. Okay, yoyote ya kwanza, ya pili, ya tatu, vyovyote vile. Niseme tu hiyo ni hatua mojawapo katika zile nilizosema. Tabiri manake tamka yale mambo unayoyaona, unayoyataka yao kama vile yamekwisha kuwa. Yaone, yataje yale mambo unayoyataka kana kwamba yamekwisha kuwa. Utashinda kila kitu. Katika kila utakachogusa utashinda. Wale wa ulimwengu mwingine hawawezi kukushinda katika hili. Hawawezi. Hii ndio asili ya Mungu mwenyewe. Hii ndio tabia ya Mungu. Hivi ndivyo Mungu jinsi alivyo. Anayataja mambo ambayo hayajawa bado katika damu na nyama, kana kwamba yalikwisha kuwa, yalishaisha. Uponyaji ulishapona wewe. Baraka ulikwisha barikiwa wewe. Upako ulikwisha pakwa mafuta wewe. Upendo ulikwisha pendwa na Mungu wewe. Nini kingine? Anayaona mambo ambayo hayaonekani katika maumbile ya damu na nyama, kana kwamba yalikwisha kuwa, yanaonekana. Yaani anasema vitu ambavyo vipo katika hali ambayo si ya damu na nyama, kana kwamba vipo vimekwisha kutokea. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri yenyewe ambayo nilitaka kukushirikisha siku ya leo. Sasa uwe nayo binafsi. Kwa hiyo tumeongelea maono kwa mtazamo wa maono ya taasisi au huduma au kitu kikubwa, lakini kila mtu binafsi. Haya niliyokuwa nakutajia ni maono yangu mimi binafsi. Maono yangu mimi binafsi kwamba naona, nilikuwa na maono ya kuwafanya watu wote walio karibu nami waweze kudhihirisha ule uweza wao ulioko ndani, ile potential iliyoko ndani yao ya maisha, ya uongozi, potential yoyote walionayo ndani yao. Mimi maono yangu ni kuwawezesha wale watu kuidhihirisha ile potential. Nikawa na maono ya kuhakikisha watu wanafanikiwa. Kabla ya kusahau, niende kwenye maono ya Yesu. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta. Kwa hiyo maono ya Yesu ilikuwa ni kuwa hubiri maskini habari njema. Alikuwa anawaona maskini wakipokea habari njema. Alikuwa anawaona vipofu wakiona, viziwi anawaona wakisikia, viwete anawaona wakitembea, maskini wamehubiriwa habari njema ambazo zimewapa ule ustawi. Anawaona maskini wakiwa wamestawi. Ndiyo maono ya Kristo Yesu. Hata ukisoma kwenye Waebrania kuna mahali fulani anaelezea jinsi Yesu alipokuwa pale msalabani aliwezaje kustahimili msalaba.
Anasema aliustahimili msalaba kwa sababu alipuuzia yale mateso kwa kutazama matokeo atakayoyapata kutokana na yale mateso. Alikuona wewe na mimi tukiwa tumeokoka, tukiwa tumerejeshwa kwa Baba, tumeungwa tena na Baba. Aliona tukiwa wazima, tukiwa na afya, tukiwa na amani, tukishinda kila kitu tunachokabiliana nacho. Aliona hivyo, akapuuzia, aliudharau msalaba, aliyadharau yale mateso, aliyadhihaki. Ndicho kilichomwezesha kupita kwenye msalaba na kutokezea upande wa pili. Kwa hiyo aliweza kufanikiwa kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, uwe na maono binafsi. Maono binafsi ni kiungo pekee cha kukuwezesha kudhihirisha ustawi wa Mungu kwenye maisha yako. Hakutakuwa na kufanikiwa kwa bahati mbaya. Usitegemee kupakwa mafuta tu hivi na mtu. Usitegemee kunywa maji fulani ndo ukafanikiwe. Usitegemee. Ndio maana naona watu wanaonewa sana. Watu wanaonewa, wanaambiwa ukinywa maji haya unafanikiwa, ukijipaka haya mafuta unaenda kufanikiwa, ukimwaga hii chumvi nyumbani kwako unafanikiwa. Hiyo ni uongo, ni uongo. Kanuni ya kufanikiwa ni vile, ni ile ya Mungu, vile Mungu alivyofanya na wewe ufanye hivyo, vile Mungu alivyo na wewe uwe, okay. Yaani sio uwe kwa sababu ulikwisha kuwa, ujue kwamba uko vile Mungu alivyo. Anasema maana katika yeye tunaishi, tunaenenda na tunapata kuwa, tuko kama vile yeye alivyo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 anasema maana jinsi, ngoja nikufungulia hapa nisiende haraka haraka niweze nimesahau. Nafikiri ni waraka wa kwanza wa Yohana, sio tu nimesahau, naweza nikapitiwa tu pia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, ninyi mmeushinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sio huo, ni mstari wa 17 anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo, kama alivyokuwa, alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa hiyo hatua ya kwanza imekwisha, umekwisha kupewa. Amemipa hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya kuwa, yaani maono yako ya kuwa tayari umekwisha pewa, kuwa kama vile Mungu alivyo. Hatua ya pili, andika sasa. Mungu yukoje? Amebarikiwa. Tumesoma, tumejifunza toka mwanzo. Rudia tu yale tuliyojifunza, yaandike yawe ya kwako. Hatua ya tatu, yatamke, tabiri, yaambie mifupa hii ishi, na lile jeshi kubwa la mifupa litainuka. Waambie upepo ingia kwenye mifupa, upepo wote utakuja kuingia kwenye mifupa. Zungumza, tamka, toa tamko, uwe mtu wa matamko na uisimamie yale matamko yako. Usimamie yale matamko yako, usiyaache, usiyabadilishe badilishe. Usiwe mtu wa nia mbili, hata kama unaongea tu kwa utani na mtu, usiwe mtu wa maneno mawili mawili, usiwe mtu wa nia mbili, maana mwili wako utafuata kile matamko yako, utayafuata matamko yako. Ukitamka mambo mawili kwa wakati mmoja, ukawa na ndimi mbili, mwili wako utachanganyikiwa, utaishia kuwa mtu wa kawaida tu, wakati wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amekuwezesha, umestawi. Mungu akutunze. Tutaendelea na sehemu inayofuata katika kujifunza juu ya ukweli kuhusu ustawi Mada inaitwa Injili ya Ustawi, sehemu ya pili ya kitabu ambayo ni Chukua Hatua. Ni sehemu ya pili au ya tatu? Vyovyote vile, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, azidi kukupendelea. Amen.